Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Karibuni tena katika kipindi chenu cha hadithi ya leo. Leo tutazungumza hadithi moja miongoni mwa hadithi ambazo zinasisitiza katika ubora wa kuisoma Qur'an. Hadithi hii imesimuliwa na Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na mnamjua Uthman ibn Affan katika historia yake ilikuwa ni Jami'ul Qur'an, na yeye katika kuishi kwake aliishi na Qur'an. Shabba ala ma shaba alayhi, alikuwa ni kijana katika Qur'ani mpaka kuja utu uzima wake na kufa katika Qur'an. Alikufa Sayyidina Uthman kwa kuuawa, fi yadihi mushafun, katika mikono yake kuna mushaf. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa Qur'an Uthman ibn Affan. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Maana ya hadithi hii na tafsiri yake ni kwamba mbora wenu nyinyi ni yule aliyeisoma Qur'ani na akaisomesha. Mbora wenu ni yule aliyeisoma Qur'ani na akaisomesha. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru kutuba as-sawalif indahu tala'a al-fajru faatfi'u al-kindila. Qur'an ni kitabu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Allah atawanyanyua kwa kitabu hiki watu na wengine atawadondosha, itategemea wanavyokichukulia na kuishi nacho kitabu hiki. Qur'ani ndiyo maisha yetu, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndio kila kitu chetu sisi. Tukihifadhi, tukisome kitabu hiki, tukitumie, tuwe ndio system ya maisha yetu katika kila jambo. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama Qur'anan yamshi baina nnas, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ni Qur'ani inayotembea. Ikiwa Qur'ani inayosomwa ni hii iliyokuwa katika mashaf tunaisoma, na Qur'ani inayotembea ni Mtume. Kwa nini? Lamma suilat ummuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha an khuluqi nabi qalat kana khuluquhu alquran. Bibi Aisha alipoulizwa tabia za Mtume ni zipi, alitoa neno moja tu akasema tabia zake ni Qur'an. Pale unapoiona Qur'ani inaamrisha, utampata Mtume ndo mwenye kuyatenda yale makatazo yote ya Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akikatazika nayo. Kwa na Muislamu awe hivyo, iwe ni Qur'anun yamshi baina nnas. Na Qur'an mwenye kuibeba katika moyo wake ni mtu mkubwa sana. Ndio maana Sufyan ibn Uyaina akasema katika maneno mazito, hamilul Qur'an yahmilu baina jambaihi wahyan ghaira annahu la yuha ilayhi, yeyote aliyebeba Qur'ani akaihifadhi katika kifua chake, yeyote mwenye Qur'ani katika moyo wake atambue kwamba huyo anabeba wahyi katika moyo wake. Akitembea anatembea na wahyi, akienda huku anaenda na wahyi, anabeba wahyi, ghaira annahu la yuha ilayhi. Tofauti ni kwamba yeye hapewi wahyi tu kama Mtume. Na maneno ya mwisho wanasema ulama, man utiya alquran thumma dhanna anna alladhi utiya shay'an min ad-dunya qad utiya khayran mimma uti faqad 'azzama ma haqqarahu Allah wa haqqara ma 'azzamahu Allah. Mtu yoyote aliyepewa Qur'an kisha akadhani mwingine aliyepewa kitu miongoni mwa mambo ya kidunia akapewa kitu kikubwa kuliko alichopewa yeye ambacho ni Qur'an, mtu huyo ajue kwamba amekidharau alichokiadhimisha na kukitukuza Allah, na amekitukuza alichokidharau na kukidogosha Allah.
Kwa hiyo ukiwa na Qur'an usifikiri kama umepewa kitu hakina maana, ukafikiri yule aliyepewa dunia ndo kapewa kitu muhimu kuliko chako wewe. Utakuwa umekidharau alichokiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukiadhimisha kitu ambacho Allah kakidogosha. Wassalamu alaikum.